Ndugu, habari ya wakati huu, ni kusalimu kwa jina la Yesu. Napenda leo kukushirikisha wazo au tafakari nilionalo ambayo inajikita kwenye ufalme wa Mungu, Injili. Kusoma Marko hapa, Marko 1 mstari ule wa 15, neno la Bwana limeandikwa kusema, akasema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Lakini ukisoma sehemu nyingine, Yesu aliwaambia makutano au wanafunzi wake wale waliokuwa wanamsikiliza, na kwenye Biblia huu imeandikwa katika Marko 10:15 hii, Marko 10:15 inasema, amini nawaambieni, yeyote asiye ukubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo ataingia kabisa. Asiye ukubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo ataingia kabisa. Mtoto mdogo anakuwaje? Ana sifa gani? Hapa cha kuanza kufikiria mtoto mdogo ana sifa gani? Mtoto mdogo huwa anajifunza kwa haraka akisikia, lakini mtoto mdogo huwa anakuwa bado yuko ni msafi wa moyo, ni pure, ana moyo safi. Mtoto mdogo ana unyenyekevu, unachomwambia anakielewa, anakisikia, yuko tayari kuomba samahani anapokosea, yupo tayari kunyenyekea pale anapohitaji kitu kutoka kwa mzazi wake au mtu anayemzidi. Lakini yeye ni mwaminifu, uaminifu wake hauna wasiwasi, hautii shaka, lakini pia upendo wake hauna masharti. Lakini pia imani yake ni rahisi kukubali, ni rahisi kupokea na kuelewa kile anachoambiwa. Hizo ni sifa za mtoto. Kwa hiyo sifa hizo ndizo mtu yeyote anayetaka, anayesema ametubu na kuiamini Injili ili apokee ufalme wa Mungu, anatakiwa awe na sifa hizo za mtoto ambazo nimezitaja. Nipende kuulizana na wewe. Je, umeupokea ufalme wa Mungu kama mtoto? Kama hujaupokea bado, una wakati sasa, wakati ni sasa. Hapa katika Wakorintho wa kwanza sura ya 6, Korinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa pili. Korinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa pili, kwa maana nasema wakati uliokubalika na alikusikia, siku ya wokovu na alikusaidia. Tazama wakati uliokubalika ndio sasa. Tazama siku ya wokovu ndio sasa. Una wakati, una muda wa kukubali Injili kama mtoto mchanga, kama mtoto mdogo, ili uweze kupokea ule ufalme wa Mungu. Nakutakia tafakari njema na Mungu akubariki sana uliyenitazama na kunisikiliza. Mwenye sikio